Na huku shughuli ya kuwapasha vijana tohara ikiendelea katika maeneo mbalimbali ya eneo la Magharibi, wito umetolewa kwa wazazi kuzingatia njia za kisasa za kuendeleza tamaduni hizo ili kulinda haki za watoto na kuepukana na maambukizi ambayo huenda yakatokea wakati wa shughuli hiyo. Wakizungumza mjini Busia wakati wa warsha ya kuhamasisha wanahabari kuhusu jinsi ya kuripoti kuhusu dhuluma za kijinsia na haki za watoto, wametaja utamaduni usiofaa na umaskini kama njia mojawapo ya masuala ambayo yamechangia kuongezeka kwa dhuluma za kijinsia na ukiukaji wa haki za watoto. Kulingana na Evelyn Achieng na Patrick Okomo, maafisa kutoka mradi wa Linda Mtoto wa kanisa sasa wanasukumia kuenezwa na kutembezwa mwendo mrefu.
Watoto katika vikundi, kuwatembeza masafa marefu wakiwa wamevaa labda ni short tu, lakini juu ni hakuna nguo. Mara mingi wanapelekwa mtoni kupakwa matope, wanatembezwa uchi, wanakuja wanatahiriwa katika kikundi kutumia silaha moja ya ile kufanya hiyo tohara. Kuna njia mbadala ya kufanya tohara kwa mtoto. Peleka mtoto hospitalini, hospitali ambayo imeidhinishwa kufanya hali ya tohara, na mtoto wako atatahiriwa kwa njia iliyo na heshima, na pia silaha ambazo zinatumika pale zimefanyiwa uchunguzi na pia zimetibiwa, hazina madhara yoyote kwa mtoto wako.
Hatufai kuonyesha watoto kwamba ni njia ya kuwadhulumu. Nilikuwa nafikiria hivi, kama tungeweza kukumbatia mbinu ya kisasa ya kuweza kuwatahiri watoto kupitia kwa hospitali, ili mtoto ajue ni process ya kawaida mwanaume anafaa kutahiriwa na pia apate huduma za afya inayofaa.